بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tukiwa leo tumalizia utangulizi wa dalili alizozitanguliza al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, akataja hadith ya Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu. قال: وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجاه في الصحيحين. عن معاذ ابن جبل. معاذ هو معاذ بن جبل ابن عمرو ابن أوس ابن كعب ابن عمرو الخزرجي الأنصاري، صحابي جليل مشهور من أعيان الصحابة. معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه، jina lake kamili ni Muadh bin Jabal bin Amr bin Aus bin Ka'b bin Amr al-Khazraji al-Ansari. Kwa hivyo aishia kweli katika Khazraj, katika makabila ya Ansar. Wal-Aus wal-Khazraj min al-Yaman, na asli yao Aus na Khazraj kutoka Yaman. Huyu ni sahaba miongoni mwa masahaba watukufu, na alisilimu kama wanavyotaja baadhi ya wanaovyuoni akiwa na miaka 18, na wengine hutaja ni 28, akiwa na umri wa miaka 28. وكان متبحرا في العلم والأحكام والقرآن, na alikuwa ni bahri, bimaana alikuwa na ilmu nyingi sana katika ilmu ya kisheria na ahkam za kisheria na kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya sehemu waweza kumpata mtu masha Allah katika upande wa ilmu ni mzuri, lakini ukija katika upande wa Qur'an na kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Ukakuta kuna mapungufu kiasi fulani, zile aya akawa azisoma na makosa, na hili ni jambo ambalo linahitaji marekebisho. Atakikana mtu anayetafuta ilmu, jambo la kwanza kabisa afahamu kuisoma Qur'ani kisawa sawa, sababu ndiyo msingi, alafu mengine ndio hufuata. Na ukisoma tarajum za wanawavyuoni utakuta hafidha alquran wa umruhu kadha wa kadha, au qaraa alquran wa umruhu kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo wanalitanguliza mbele ni kuisoma Qur'an. Na kuisoma Qur'an si lazima kuwa na sauti mzuri, la, si lazima, wala sio katika sharti, lakini ajue kuisoma Qur'an kisawasawa bila makosa. Kwa itakuwa ni aibu kwa mlinganizi alingania na yeye mwenyewe ana makosa katika kuisoma Qur'an. Itakuwa mwanzo awache ulinganizi aende akasome Qur'an. Akishajua kuisoma Qur'an kisha aendelee na ulinganizi. Utamlingania vipi mtu kumwambia nenda kasome dini yako, kasome Qur'an, na wewe mwenyewe hujui kuisoma Qur'an? Ani mapungufu makubwa sana. Dalili ni lazima utataja za Qur'an na Sunna. Sasa hiyo muone mtu mlinganizi hajui kutofautisha baina ya qaf na kaf. Wakala, ataja waqala, asema wakala. La, idhhab ta'allam al-Qur'an thumma ad'u ila Allah. Lazima ujifunze Qur'an mwanzo kabisa. Ndio kaona Muadh ibn Jabal katika yale ambayo ameyajua katika ilmu, kana mutabahiran fil ilmi wal ahkami wal Qur'an. Shahida ghazwat Badr wama ba'daha, alishuhudia vita vya Badr. Kwa hivyo ni katika Badriyin, masahaba ambao wana utukufu mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao walihudhuria katika vita vya Badr wana daraja yao kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akahudhuria vilivyobakia vyote katika vita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. واستخلفه النبي صلى الله عليه وسلم على أهل مكة يوم الفتح يعلمهم دينهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya fathu Makka, baada ya kuifungua Makka, alimwacha Muadh abakie Makka kuwafunza dini watu wa Makka, akawa yuwafundisha. Thumma ba'athahu ila al-Yaman qadiyan wa mualliman, kisha akamtuma Yaman, kaenda Yaman kama qadhi kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwalimu anayefundisha dini yao. Mata bisham sanata 18 min alhijra وله 38 عاما. Na Muadh ibn Jabal alifariki Sham akiwa na umri wa miaka 38 katika mwaka wa 18 baada ya hijra. Kwa hivyo aliishi katika Uislamu miaka 10 peke yake. Katika Uislamu ameishi miaka 10 peke yake, 10 sana. Lakini ile athar aliyoacha ya ilmu ni kubwa mno. Bimaana ikiwa riwaya ya miaka 18 imethubutu amesilimu akiwa na miaka 18, akafariki akiwa na umri wa miaka 28 kwa mfano, bado na umri wake mdogo kama huu asifiwa na kutajwa kana mutabahiran fil ilmi wal ahkami wal Qur'an. Ani maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam a'lamu an-nas bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, aliye na ilmu zaidi ya kujua halali na haramu ni Muadh ibn Jabal. Akiwa kijana mdogo asifiwa namna hiyo. Na hii ni changamoto kwa vijana katika kuwa na himma ya kutafuta ilmu. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yuhshar Muadh yawm alqiyamati amama alulama ratwatan bihajar wa ramyatan bihajar.
Muadh ibn Jabal watakapofufuliwa wanawavyuoni, yeye atakuwa mbele yao kiasi cha kutupa jiwe kwa mkono. Bimaana atakuwa mbele ya wanawavyuoni ulimwenguni, mbele yao. Kijana ambaye amekufa akiwa mdogo kabisa. Tujitizame sisi leo namna tulivyo na himma zetu katika kutafuta ilmu ya kisheria. Huyo ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo ukisikia Muadh ibn Jabal kwa kifupi tu tukimzungumzia ni huyu tulomtaja hapa. Hani baadhi ya mambo ambayo alikuwa nayo, lakini kuna mambo mengi makubwa ambayo ukirejea katika vitabu vya tarikh utayaona. Qala kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himarin. الرديف هو الذي تحمله خلفك على ظهر الدابة. Asema nilikuwa pamoja na Mtume sallama juu ya punda, tulikuwa pamoja na yeye. Mtume sallama alikuwa mbele na mimi nimepanda nyuma yake. Faqala li, Mtume sallama akaniambia, na huyu Muadh unayemuona ni katika wale ambao Mtume sallam amwambia ya Muadh, qala labbaika ya Rasul Allah wa sa'daika, au qala labbaika ya Rasul Allah, qala wallahi inni uhibbuk, wallahi inni uhibbuk. Amwambia Muadh ibn Jabal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, aapa na kusema wallahi ya Muadh inni uhibbuk, mimi nakupenda sana e Muadh, wallahi. Kwa hivyo alikuwa akipanda na yeye katika punda, Mtume sallama akiwa mbele, yeye akiwa nyuma yake. Ya Muadh atadri, ay hal ta'rifu, je wajua ma haqqu Allah ala al-ibad, ay ma yastahiquhu ويجعله متحتما على العباد, wajua kile ambacho astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala na amekiweka kuwa ni wajib juu ya waja wake. وحق العباد على وما حق العباد على الله أي ما كتبه على نفسه تفضلا منه وإحسانا, na wajua haki ya waja ambayo Allah amejilazimisha mwenyewe kwa fadhila zake na ihsani zake, amejilazimisha mwenyewe kuwa hii ni haki nitawapa waja wangu, wala hakuna yeyote ambaye amlazimisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni fadhila zake na rehema zake. Qultu Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wanaojua zaidi, sijui mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza haya mawili kama tutakavyoeleza. Muadh ibn Jabal aliposikia maneno mazuri haya akasema, ya Rasulullah, afala ubashiru an-nas ay ukhbiruhum bidhalika liyusarru bihi, nisiwape bishara watu wafurahie maneno mazuri kama haya ulionipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la tubashirhum fayattakilu, usiwabashirie. Fayattakilu ay ya'tamidu ala dhalika fayatruku at-tanafus fi al-a'mal as-salihah, usiwabashirie isije wakategemea bishara hii wakawacha kushindana katika kufanya amali njema. المعنى الإجمالي للحديث, na hapa tutaeleza hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemueleza Muadh. Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam arada an yubayyana wujub at-tauhid ala al-ibad wa fadlahu. Allah subhanahu wa ta'ala ana fadhila juu ya waja wake na ana mambo ambayo ameyawajibisha juu ya waja wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akataka kubainisha uwajibu wa tauhid juu ya waja wake na pia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Faalqa dhalika bisighati alistifham liyakuna awqa'a fi an-nafsi وأبلغ في فهم المتعلم. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa na uslubu mbalimbali kuwafunza masahaba wake. Miongoni mwa njia ambazo alikuwa akizitumia ni njia ya kuuliza swali. Akamuuliza Muadh swali. Kwa nini? Ili ikiwa yule aliyeuliza swali hajui, atatamani na kuwa na shauku ya kutaka kujua jawabu la lile swala nini. Kwa hivyo litaingia vizuri ndani ya moyo wake na hatolisahau. Na huu uslub ujaribu wewe. Muulize mtu swali, wajua jambo fulani? Ah, silijui. Subiri nikueleze. Utakuta kuwa wakati wa mueleza akili yake yote itakuwa pale, ataka kusikia kuna nini, kuna kitu gani. Na katika hali kama ile ndiyo yale mambo yataingia ndani ya moyo wake na hayatotoka. Ndio uslubu aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Wajua haki ya Allah juu ya waja wake na wajua haki ya waja juu ya Allah aliyojiwajibishia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake. Muadh ibn Jabal akasema, Allah wa rasuluhu a'lam. Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, haqqu Allah 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah juu ya waja wake ni wamwabudu yeye wasimshirikishe na chochote. Wa haqqu al-ibadi 'ala Allah, na haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah amejiwajibishia nafsi yake mwenyewe, an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, kuwa hata muadhibu yule ambaye hatamshirikisha na chochote. Huyo amekaa na amani kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. فلما بين صلى الله عليه وسلم لمعاذ فضل التوحيد، Mtume sallama alipombainishia Muadh kwa namna hii fadhila ya tauhid, istadhanahu Muadh an yukhbira bidhalika an-nas liyastabshiru. Muadh akamuomba ruhusa Mtume sallama, ya Rasulullah, waonaje niende nikawabashirie watu? Hii ni bishara njema, jambo kubwa sana hili, ili wapate kufurahika na bishara kama hii, wafurahikie bishara kama hii. Kama kuna bishara iliyo bora zaidi, kuna zaidi ya kuwa mtu hataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akihakiki tauhid, bishara kubwa mno. فمنعه النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك خوفا من أن يعتمد الناس على ذلك فيقللوا من الأعمال الصالحة. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzuia Muadh, akamwambia usiwaambie, kuwaogopea isije watu wakategemea hii bishara wakapunguza katika amali njema zao. Pengine mtu aweza kuuliza, mbona Muadh alafu akatueleza? Si hadithi tuisoma. Muadh ibn Jabal haya mambo aliyaficha, hakumweleza mtu. Alipofikiwa na mauti akaogopa kuwa mimi nafa hali ya kuwa nimeficha ilmu ambayo Mtume sallama amenifundisha. Akaizungumza hii hadithi kwa kuogopea asije akaondoka na ilmu ambayo ataulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini hakuifikisha. Na munasaba wa hadithi na mlango huu, anna fihi tafsir at-tauhid. Ukitizama hii hadithi yatufasiria maana ya tauhid, biannahu ibadatu Allah wahdahu la sharika la. Tauhid ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Bimaana kuna uwezekano kwa mja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na pamoja na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ana vinginevyo anavyoviabudu. Sasa huyu haambiwi kuwa amwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa yomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sababu kumeingia ndani yake shirk, Huyu haambiwi kuwa ni mtu wa nini? Wa tauhid, sababu ameingiza shirki. Na maana ya shirki ni nini? Kuwa umeshirikisha, bimaana wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini umemshirikisha pamoja na yeye mwingine, ndio kaitwa huyu ni mushrik, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mushrik haimaanishi kuwa kabisa hamtambui Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yupo na kadhaa, kuwa yeye si aliyetuumba, si ajua kuwa Allah amemuumba na amwabudu baadhi ya ibada Allah subhanahu wa ta'ala, bali wale anaoabudu apitia kwao kwa ajili ya kufika kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanavyodai nani? Washirikina. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ona, fanya shirk ili wale wanaowapelekea ibada wawakaribishe wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayefanya shirk haambiwi kuwa huyu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hana tauhid. Ma yustafadu min alhadith, katika faida zinazopatikana ukitizama hadithi hii ya kwanza, tawadhu'u an-nabii sallallahu alaihi wasallam, unyenyekevu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutawadhi jiddan. Yani huwezi kuizungumza tawadhu wewe usimtaje Mtume sallama kuwa dhirwa alayhi salatu wassalam fi tawadhu. Waonaje wewe mja ambaye amebashiriwa kuwa yeye ndiye mbora katika watoto wa Adam, ana sayyidu walad Adam wala fakhr, mimi ndiye bwana mbora kabisa katika watoto wa Adam, khairu khalqillah ala al-itlaq. Atakikana huyu mtu kama ni kweli ndio ana haki zaidi ya kujiona kuliko mtu yoyote, lakini subhanallah, wapi na wapi. Mtume za sallama abashiriwa kuwa yeye ndiye mbora na hakuna mfano wake katika unyenyekevu. Nyenyekevu sana, tawadhu ya hali ya juu, jambo ambalo wengi kati yetu sisi tumelisahau, atawadhu. Na kila mtu akiwa na tawadhu azidi kupendwa na watu, watu wampenda zaidi. Kinyume na yule anayejifanya ana kibri, watu hawampendi na wamchukia. Yeye mwenye kibri akidhania kuwa kile kibri alichonacho atakuwa juu ya watu, lakini ukweli wa mambo, kila ukinyenyekea ndio wazidi kuwa juu ya watu. Wama tawadhaa ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, hatakuwa mnyenyekevu yoyote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah atamnyanyua juu kabisa kwa unyenyekevu wake. Alama ya unyenyekevu katika hadithi hii iko wapi? Haithu rakiba alhimar wa ardafa alayhi, amepanda juu ya punda tena akambeba na sahaba wake nyuma yake. Nyie hamjaona baadhi ya watu, mimi mpande tukutuku mfano, yani siwezi kabisa mimi, nazungumza maneno kuna leo na kesho. Pengine leo Allah amekupa uwezo, kesho sikupa uwezo. Chunga ulimi wako na uzungumza. Mimi nina wazimu, mimi nimpande bodaboda siwezi kabisa mimi. Hivi vitu bwana, vitu vya kesho waje kumuona yeye ndio apeleka bodaboda, abeba watu. Huwezi kujua Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu bado waishi katika ulimwengu, hali zaweza kubadilika. Kwa hivyo Mtume sallama alipanda juu ya punda tena akambeba na sahaba wake nyuma yake. Khilafa ma alayhi ahlul kibri, ni kinyume na walivyo watu wa kibri. Wacha wewe kusema bodaboda, kusema tukutuku, sijui matatu. Kuna watu baadhi ya gari hawapandi. Gari gani hii? Ah, siwezi panda. Hemda zako. Tapiga simu, kuna gari takuja hapa, maana niletea gari hii. Wako katika watu ambao Allah amewafungulia katika dunia mpaka kufikia kiasi hiki. Lakini Mtume sallam alipanda juu ya punda alayhi salatu wassalam. Vile utakavyokuwa wewe huwezi hata kufikia ushr mi'shar ya fadla Allah alizompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi.
Huwezi kuwa hata ukaribu pia. Na Mtume sallam alikuwa mutawadhi kiasi hiki. Thania, jawazu al-irdaf ala ad-dabbati idha kanat tutiqu dhalika, yajuzu kupanda wawili juu ya mnyama ikiwa yule mnyama yuwaweza kustahamili watu wawili kupanda juu yake. Ama ikiwa yule mnyama hawezi kwa udhaifu aliokuwa nao, itakuwa ni haram kwako wewe kumtesa yule mnyama. Tizama Uislamu ulivyomwangalia mpaka mnyama kutomdhulumu. Kwa hivyo alikuwa yule mnyama aweza kuwabeba wote wawili, ndio wakapanda juu yake, na hili jambo ambalo la juzu. Thalitha, at-ta'limu bi tariqati as-su'ali wal jawab. Pia hapa tufahamu uslub na njia katika njia za kufundisha, na ni njia ya sual na jawab. Wauliza suali kisha wajibu, na huu ni uslubu mzuri sana aliyokuwa Mtume sallam wakati mwingine akiutumia. Rabi'an, anna man su'ila amma la ya'lamu yanbaghi lahu an yaqula Allahu a'lam. Yule anayeulizwa jambo ambalo hana ilmu nalo atakikana ajibu na kusema Allahu a'lam, sina ilmu nalo lile jambo, wala hakuna aibu katika hilo. Hakuna aibu. Ni aibu kwa watu wajinga. Mtu mjinga yeye aona akisema hajui ataonekana ni mjinga. Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia malaika ambao ni watukufu katika viumbe, ambiuni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin, madha qalu? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Umetakasika Mola wetu, hatuna ilmu sisi isipokuwa ile uliyotufundisha. Hapa hatujafika. Hawakuona haya malaika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mmoja katika wanafunzi, mmoja katika immatu salaf, nafikiri ni Sha'bi ama mmoja wao, alikuwa amekaa akaulizwa swali, Imam Sha'bi, wataka kujua ilmu al-Imam Sha'bi. Al-Imam Sha'bi alipokuwa mtu mzima kuna vitu vingi alisahau. Akasema lau kama mtu atahifadhi vile nilivyovisahau yamtosheleza kuwa mwanachuoni. Yakfihi an yakuna aliman. Kile nilichokisahau peke yake akikijua ashakuwa alim. Atakuwa na ilmu kiasi gani yeye mwenyewe? Sasa aulizwa swali asema Allahu a'lam. Faqala lahu qa'il, akasimama akamwambia, ama tastahyi an taqula la adri? Huoni haya wewe waulizwa swali wasema la adri, wa anta man ant, wewe wajulikana fulani kila mahali wasikika, wasema la adri, sijui. Qala lakin almalaika lam tastahi an taqula amama rabbil alamin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Malaika hawakuona haya kusema mbele ya Mola wa ulimwengu wote kuwa hatuna ilmu sisi isipokuwa ile iliyotufunza. Sasa niwaone haya nyinyi kusema kwa hili jambo sijui, sijui, khalas sijui. Na nyote mfahamu kisa cha Imam Malik na yule bwana aliyekata masafa kutoka atokako amepewa maswali amuulize Imam Malik. Mengi katika yale maswali akasema la adri, la adri, la adri. Yule bwana akamwambia nimeunda safari ndefu mno, ndefu sana, naambiwa kuna imam aitwa Imam Malik huku Madina, naja kukuuliza maswali, waniambia hujui, nikawajibu nini wale? Akamwambia ukifika kwenu itla ala a'la jabal, nenda katafute jabal la juu kabisa katika yote. Faqul lahum al-Imam Malik yaqulu lakum la adri, kisha tangaza waambie wote kwa Imam Malik akwambia hajui. Sasa nenda katangaza, ruhusa, wala si aibu. Lakini leo imekuwa ndio fakhri kwa mtu kuwa kila analoulizwa fanya nini? Ujibu. Kila analoulizwa ulijibu.
Kwa njia yoyote ile nyingine. Muulize utakavyo, yeye atakujibu. Allahu musta'an. Na huyu sahaba hapa tumuona katika adabu atufundisha kuwa jambo usilolijua sema ili mimi silijui, wacha nitalitizama, nikipata jawabu nitakupa, wala hakuna upungufu katika hilo. Ma'rifatu haqqi Allahi 'ala al-'ibadi wa huwa an ya'buduhu wahdahu la sharika lahu. Katika fawaid zinazopatikana kwenye hadithi hii, kujua haki ya Allah juu ya waja wake, nao ni kuwa wamwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na chochote. Sadisa, anna man lam yatajannab ash-shirka lam yakun atiyan bi'ibadati Allahi haqiqatan walau abadahu fi surati. Kwa yeyote ambaye hatajiepusha na shirki, basi huyo atakuwa hajamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika, hata akiwa katika sura amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wafanya sihir, uchawi, wafanya uchawi, lakini swala tano kwa jamaa hakosi, lakini mchawi mkubwa yeye. Hata akaswali swala tano, akaswali na sunna rawatib, akaswali na qiyamul layl na kadha, hilo tamnufaisha? Haimnufaishi chochote, kwa sababu huku kwingine afanya nini? Afanya shirki. Kwa hivyo hata ikiwa sura tuyaonekana kwa huyu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu ndani yake ile ibada kuna shirk, basi ile ibada kwa uhakika hajamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi'an, fadlu at-tauhid wa fadlu man tamassaka bihi. Fadla ya tauhid na fadla ya yule anayeshikamana na tauhid. Fadla ya tauhid na fadla ya yule anayeshikamana na tauhid. Tauhid na fadla kubwa sana. Ikiwa tauhid ni sababu ya mtu kutoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi kama kuna ibada hakuna mfano wa tauhid na fadhila ya mtu kushikamana na tauhid. Tutakuja kuona katika mlango unaofuata fadlu tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub, huu mlango unaofuata babu fadli at-tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub. ثامنا تفسير التوحيد وأنه عبادة الله وحده وترك الشرك. Pia katika hadithi hii tunaona tafsiri ya tauhid, nao ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuacha shirki. Tasi'an, istihbab bisharati almuslimi bima yasurruhu, yapendekezwa kumbashiria muislamu mwenzako kile kinachomfurahisha. Kuna baadhi ya watu wakija tu nikupe basi, ujue kueleza jambo baya. Yeye akija mabaya tu, yeye hakuna kheri, yeye waje akamwambia mwenzake basi nakubashiria kuna kheri fulani imetokea. Yeye akija tu ataka basi bwana mama mabaya kabisa, kuna nini baba? Almuhimu alete habari mbaya, kama watu wa gazeti. Uliona gazeti lipi wewe huku kwetu? Headline ni bishara njema. Mimi sikumbuki kuona kuwaka moto, kuna watu, kumpenduliwa serikali fulani, sio kumfanyika nini. Ndio watu wa magazeti kazi yao. Na wewe chunguza utaona. Kwa sababu akiweka headline pale bishara njema, mara nyingi huwa watu hawanunui ile gazeti. Watu wataka kuona ile shari tu. Wengine wapenda ile. Na wao wawaletea hiyo shari. Hata kama kuna ya kheri, yale ya kheri yatawekwa kule mbele mbele kule. Yale ya kheri yatatajwa baadaye. Tuseme kwa mfano kiongozi wa nchi ameahidi atajenga daraja mahali fulani, ile italetwa itasukumwa mbele mbele. Lakini mwanzo kabisa pale kutatajwa leo kuna maandamano makubwa kabisa, na hapa kusemekana itakuwa hivi na hivi na hivi, shari yake ni na hii kadha, hakadha yafalu. Na kwenye habari pia wale ambao hawana muda hata kuketi kwenye darasa, ikifika magharibi, siwezi kukosa, ni kama ni dawa yani, lazima aipate. Jambo la kwanza tu wakiangalia katika zile habari utakuta zile news zikija sasa, mwanzo zaanza na moto wa waka hivi, si wapi kwa fujo, ama maiti maiti wameuawa ama kadha, yani hivi ndio wanaofanya.
Lakini Muislamu hatakikani kwa namna hiyo. Muislamu atakikana awe zaidi, pamoja na kuwa shari amuonya mwenzake, lakini apendelee zaidi kutanguliza mbele kumbashiria mtu khairi. Bashiria khairi. Yapo ya shari wakati wake, lakini si kila siku wewe waja na shari tu. Na pengine ile shari haimuhusu yule mtu, lakini lazima wewe ulete ile shari basi kwa yule mtu. Wallahu musta'an. Jawazu kitmani alilmi lilmaslaha. Katika faida pia tunazopata, yajuzu kuficha elimu kwa ajili ya maslaha. Yajuzu kuficha ilmu kwa ajili ya maslaha. Wakati mwingine kuficha ilmu kwa ajili ya maslaha ni bora. Na hii ni kama hapa alivyosema Mtume sallama, la, usiwabashirie isije wakafanya nini, wakategemea hii bishara wakawacha kufanya amali. Hal kadhalika kuna baadhi ya watu mambo fulani wakiyajua, badala ya kutengeneza ndio watafanya nini, wataharibu. Akijua kuna ruhusa fulani hapa ya kisheria, basi afungua milango, ndio ikawa ni sababu yeye kuharibika badala ya kutengeneza. Na afanyika. Au mahali ambapo haistahiki kufikishwa ilmu. Kuna baadhi ya watu utawaona wana chuki mbaya dhidi ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ndivyo walivyolelewa masakina, hawana ilmu, ndio walivyolelewa. Ukasema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aweza kutoa matusi na kuitukana, ikawa ni sababu ya kuzungumza maneno ya kufuru. Aliyesababisha nani? Itakuwa ni wewe ambaye unaizungumza yale maneno. Kwa hivyo katika hali kama ile, bora ufanye nini? Unyamaze, uondoke pale mahali. Mbona kumwambia bwana? Nimwambie umesikia matusi anayotoa dhidi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena nimtajie, nimwambie qala Rasulullah thumma yasub sayakfur. Atakufuru yule kwa kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bora ufanye nini? Unyamaze mpaka ije wakati wake munasib. Na hili ni jambo ambalo lina mahala pake zungumzwa, wakati gani ni bora kabisa mtu kuzuia ile ilmu na wakati gani ni bora kuifungua ile ilmu. Taaddubu almutaallimi ma'a muallimihi, na pia adabu ya mwanafunzi anayejifunza mbele ya mwalimu wake. Muadh ibn Jabal aulizwa swali, sema Allah wa rasuluhu a'lam. Msijui ya Rasulullah, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Kanyenyekea na adabu. Hata katika kubashiria pia hakuenda mbio. Afala ubashir an-nas ya Rasulullah, je, nisiwape bishara watu pia? Ili aomba nini? Aomba ruhusa, kuonyesha adabu aliyokuwa nayo Muadh ibn Jabal. Na wallahi lau kama mtu atasoma akhlaq na adab za wanafunzi katika salafu salih, tutajikuta sisi tuna mapungufu mengi mno, tuna mapungufu mengi mno katika adabu zinazofungamana baina ya mwanafunzi na mwalimu wake. Na hapa ndio tunaonyesha umuhimu wa mtu kujifunza akhlaq na adab kila wakati, ili ile nafsi iwe na uzoefu katika kujipamba na tabia njema na kujiepusha na tabia mbovu. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.